Bado tupo katika studio za Wanene na kama nilivyokueleza awali, wasanii wako hapa wamekutana kwa ajili ya kurekodi wimbo kuhusiana na msiba wa mzee wetu Baba Levo. Pole.
Nasema asante na ni kweli tuko hapa. Nimepokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa Wasafi Bwana Diamond Platnumz akiniambia tunapaswa tukutane hapa kwa ajili ya kufanya wimbo kwa ajili ya mzee wetu. So nimefika hapa na mimi nimeweza kuweka part yangu katika hali ya kumwenzi mzee wetu. Kwa kusema kweli, alikuwa ni mpambanaji na uwezo wake ulikuwa unadhihirisha wenyewe. So kwa upande wangu mimi nimeshaingiza tayari kipande changu, wako najaribu kumix ili kesho asubuhi ngoma aweze kutoka wimbo.
Sawa, utamkumbuka kwa lipi mzee wetu akiambiwa mzee wako?
Ni ujasiri, yani ni ule ni ujasiri na ile hali ya kuwafanya watu wawe wajibikaji. Yani hilo kubwa ni hilo. Mengine yote unaweza kukuta watu wengine waliweza kufanya, lakini katika ile hali ya mtu anajistukia mwenyewe kwamba hapa nisipofanya kazi naenda na maji. Hiyo ndio kitu pekee ambacho amekifanya tofauti na marais wengine. Uwezo wa kusimamia, kuhakikisha kila mtu anajua wajibu wake. Tunasema uwajibikaji. Hicho ndio kikubwa zaidi ambacho mimi nakiona. Yes.
Sawa, na ukiambiwa washauri wa mashabiki wa Baba Levo ambao wameguswa na msiba huu utawaambia nini?
Msimu huu tunasema ni tumepata msiba, kwa kila kitu kinasimama. Tuna concentrate kwenye msiba kuhakikisha mpaka tunampumzisha mzee wetu. Kisha baada ya hapo vitu vingine vitaendelea, lakini kwa sasa hivi sioni kama kuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea. Hata program ambayo tulikuwa nazo, nilikuwa na mpango wa kuachia wimbo na nini, vyote tumesimamisha vyote kwa sababu yani tumepoteza mtu afu imekuwa ni kama, unajua imekuwa ni kama ghafla. Yani ni ghafla mde pru na kuja kuambia usiku kwamba bwana mama anatangaza kwamba mzee ametutoka. So tumekuwa tuko shocked kidogo. Yeah.